Na mtazamaji, karibu basi tuendelee sasa na mada yetu, na kama unavyoona hapo chini tunaangazia hii leo changamoto za uraibu wa mihadharati na pia matatizo yanayokumbana nao wazazi na walezi ambao wana watoto ambao wameathirika na uraibu wa aina mbalimbali. Kabla tuende mapumzikoni, nilikuwa nimemtaka Bwana Wanderi atueleze, mimi kama mzazi nitajuaje kwamba huyu mtoto kwa hivi sasa ameshika mambo ambayo sio, amejihusisha na aina fulani pengine ya mihadharati?
Thank you. Katika huu uraibu wa mihadarati, mzazi ako na mambo kadhaa anafaa kuangazia ndio aweze kujua kama mtoto wake anatumia mihadarati. Jambo la kwanza ni kuonana uso kwa uso. Wengi ambao wanatumia hawatakangi kuonana uso kwa uso. Kama unajua mtoto wako mnaongeanga, mnacheza, akianza kutumia hataki mkutane uso kwa uso, kwa sababu pombe, bangi, hata hizo cocaine, heroin huwa kuna vile zinafanya macho ya act slowly ama ikae kama umelala na umefungua macho, so ana avoid that eye contact. Wengine wanakuwa na red eyes. Hiyo ni kitu moja unafaa kuangalia. Kitu ya pili, isolation. Mtoto mlikuwa mnakaa na yeye dakika 10, 5, lisali moja, siku hizi anataka kukuja jambo moja na kutoka, anataka kukaa kivyake, hataki kukaa na watu wengi kwa sababu anaogopa ataweza julikana in anything anatumia. Jambo la tatu, kama ni wale wanasoma, ana drop kwa shule, marks zake kwa shule zinaenda zikididimia. Wengine hata wanakataa, mimi ni mgonjwa, siendi shule leo, na saa 5:30 ikifika si mgonjwa tena.
Wanderi, kuna wengine wanasema kwamba pengine mtu akiingilia uraibu wa bangi anakuwa akili yake ndio imekuwa active sana, hata shuleni anakuwa anafanya vizuri. Ni kweli?
Yes, wameambiwa hivyo. Hiyo ni tunaitanga myths ama rumors zenye zinaenda na watu ati kwamba ati wanaambiwa ukifuta utafanya vizuri sana kwa hesabu. Lakini ni kuharibu, inaharibu kabisa hizo hesabu, hutashika, hutataka hata kwenda kwa hiyo class in the first place. Tena jambo la nne ni kuwa na memory lapse. Mtoto anaanza kupoteza, anasahau sahau, akiweka kitu hakumbuki. Kama ni shule unaona ndio sababu anadidimia kwa masomo, sababu hakumbuki. Memory lapse imeanza kuingia katika maisha yake. Jambo la nne ni kukuwa na kuogopa. Huwa wanaogopa sana. Mtoto ulikuwa unajua, ai, unaona huyu ni kama anaogopa. Ukimuuliza kitu ni kama anaogopa. Wanakuanga na hiyo fear. Alafu kukasirika haraka. Ukimuuliza ka kitu kadogo, msichana wangu si unisaidie kuosha vyombo. Hapana, mimi sioshi vyombo, hata niko na homework na sijui. Anakasirika kitu kidogo sana. Jambo lingine ambalo linatendeka sana ni kuna wengine wanaanza kusikia masauti sauti zenye zinawaongelesha na hawaelewi ni nini. Kuna wanaota ndoto ambazo ni ndoto ambazo hawajawahi fikiria, kwa sababu kisaikolojia tunasemaga kuna ndoto zenye zinaweza tokelezea kulingana na mambo ambayo umekuwa ukiyatenda, lakini kuna ndoto zinatokelezea zenye hujawahi tenda ana hujawahi ona, lakini zinatokelezea. Na sasa hiyo kusikia masauti zinakuongelesha ama watu wanakuita ama unasikia duru, vitu kama hizo.
Na hakika mzazi pengine iwapo mtoto wake atakuwa na dalili kama hiyo, kufikiria kwamba huyu anatumia mihadarati itakuwa ni jambo la mwisho. Atafikiria pengine amerukwa na akili ama ameshikwa na mazingaombwe.
Asante.
Kwa hivyo hiyo iwe ni dalili moja unaiangalia, uanze kumchunguza vizuri.
Hiyo kuna zile hata dalili tunasemanga ni zenye zinatokelezea wakati ameanza kufuta ama kutumia, lakini kuna zile zinakuja mwisho mwisho wakati ametumia kama miaka 2, 3, 4, 5 ama petena, unaweza tumia hata miezi na aweze kufika kwa hii kiwango. Inalingana sana na jinsi zake na pia kiwango cha chenye ametumia. Kama bangi ametumia sigara 5 za bangi kwa siku na kuna mule anatumia moja, so itawadhiri kitofauti. Kitu ingine ambayo ningesema ni kwamba unapata kwamba hawezi kaa bila kutumia hizi vitu, anaanza kuibaiba kibeti yako, anatafuta iko wapi, unapata kitu imepotea nyumbani, unapata kitu imeuzwa nyumbani, unauliza ziko wapi, huzipati. Tabia za kuiba, kuchukua vitu za wenyewe. So hiyo tena ni tabia ingine mzazi anafaa kuangazia sana. Jambo lingine ambalo tena ni linafaa wazazi waangalie sana ni mtoto kuogopa.
Mtoto mwenye alikuwa mzuri sana, mnaongea vizuri, unaona hata ukikuja kwa nyumba hana maneno mingi, hataki kuongea, hataki ku associate na wengine, anakaa ni kama ana panic, ako na hiyo anxiety, what would happen. Na pia hizo vitu zinamweka vitu zingine kwa mwili ambazo zinamfanya afeel hataki kujihusisha na watu wengine.
Okay.
Asante sana.
Haya, Mama wa Ng'ombe, pengine utueleze kama mzazi wewe ni hali gani ambayo inakukumba zaidi ambayo utaona ni changamoto yaweza kukabiliana na mtoto wako wakati alipokuwa ameathirika?
Wakati alikuwa ameathirika, niliona ya kwamba sasa hapa nisipoingia katikati, niingie ndani, tuwe rafiki kitu moja. Hata kama ninamuongeresha kumwambia sasa wewe unafanya nini, angalia hata familia unashindwa kuangalia, lazima muwe marafiki. Lakini hata hiyo urafiki saa ingine inafika pahali unaona mtu anakuona anahepa.
Kama alivyosema Bwana Wanderi.
Anahepa. Haya, anakwambia nimeacha, anaacha kama miezi 2 3. Alafu all of a sudden unaona hata hakumbuki kama ako na familia. Wewe ndio sasa una cater for everything for them. Sasa hapo ndio mtu anaona kweli hapa lazima nifanye jukumu. Na ndiposa nimekwambia ya kwamba unaona tumejaribu mara nyingi. Lakini hata yeye tukienda anasema
Na ilikuwa rahisi kwenda kumchukua yeye kumpeleka katika kituo cha kurekebisha tabia?
hapana. Kile tulifanya one, ndiambia baba yake leo mimi sikujagi hapa kuna pombe. Ta babake huonja. Lakini leo lazima tupange. Na nikamwambia utachagua ule mtu rafiki yake kabisa. Sasa nikamwambia nampee story hii. Mumwambie mnataka aongeze vijana wawe na chama ili ambao watakuwa wakitafuta wengine. Mlikuwa mfanye nini?
Tuweke kampuni ya kampuni.
Kwa hivyo ilibidi umdanganye kidogo, ucheze na saikolojia yake.
Sasa nilibidi niambie baba yake mdanganye na wale wako nayo hapo wanakunywa, waambie vile wataform company na yeye awe chairman, mwingine alikuwa awe secretary. Saa hiyo mimi huyu ataniona tukiongea hiyo. Sasa na babake sasa nikamwambia hata wewe sasa ingia huko bar, mkae chini, ndio Mr. Maina yule alitusaidia kumbeba. Muongee vile tutampeleka kesho. Si hata kesho kutwa, ni kesho. Sasa mambo imepangwa. Na ikapangwa tu hupo, na hata akakuja kwa gari akaniambia, mama, nimeona baba wamepanga mambo mazuri sana. Nikamwambia yapi? Akanielezea. Nikajifanya mimi sijui chochote.
Kwa hivyo kwa ufupi, mzazi lazima usimame na mtoto wako.
Si ndio? Katikati ya hiyo sasa tukapanga hata vile atabebwa, ni kazi anapelekwa, na sisi tutagulie na tuende na pesa, tuende tulipe. Na tukatoka hiyo tukaingia pahali iko mahindi huko huko tu tukajifisha, ilikuwa imetafutwa na hawa huko pahali tutafisha gari ile tuko nayo. Na hawa tunakuja tu tukiongea, mmefika wapi? Huyu anafikiria ni pahali anapelekwa kazi, ndio anaongea na yule anabeba.
Sawa, tutakuja hivi punde uje utueleze baada ya kumfikisha katika kituo alikaa muda gani na ulikuwa anapitia changamoto gani akiwa pale mpaka akaweza kuacha kabisa uraibu huo na akawa ni mtu anajielewa. Hayo yote ni baada ya muda usiokuwa mrefu. Mtazamaji, tunapumzika kidogo, kisha tukirejea nitarejea na muhtasari wa taarifa ambazo tutakuwa tunakusomea itakapotimu saa 7 kamili.